Kundi la wanamgambo wa Kishia wa Lebanon, Hezbollah, sasa ni sehemu ya vita vya Israel na Palestina na mara kwa mara hushambulia jeshi la ulinzi la Israel IDF. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo Haji Mohamed Aviv akiliambia shirika la utangazaji la Urusi RT katika mahojiano maalum. Kundi hilo kimsingi limefungua mkondo wa pili dhidi ya Israel huku kukiwa na mzozo wa Gaza. Harakati za kundi la Hezbollah ni moja ya vikosi vyenye nguvu zaidi vya kisiasa na kijeshi nchini Lebanon na inadai kuwa na wapiganaji wapatao 100,000, safu kubwa ya silaha na zana za kijeshi pamoja na safu kubwa ya makombora. Katika wiki za hivi karibuni, Hezbollah imeongeza mashambulizi yake dhidi ya Israel kufuatia kuzuka kwa mzozo kati ya Israel na Palestina mwezi Oktoba, wakati wapiganaji wa kundi la Hamas walipoanzisha mashambulizi ya kushtukiza kwenye maeneo ya Israel kutoka Gaza na kuua takriban watu 1,200 na kuwakamata takriban mateka 240. Kwa kujibu, IDF ilizingira eneo hilo la Gaza na kushambulia eneo hilo bila kuchoka na kuua takriban watu 18,787 na kujeruhi zaidi ya watu 50,000 mpaka sasa. Sisi ni sehemu ya vita hivi, alisema Mohamed Aviv, akibainisha kuwa mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon yalikuwa ni dalili za vita vya kweli. Ingawa Lebanon na Israel haziko katika hali ya kivita rasmi, jeshi la Israel hata hivyo limeshambulia maeneo ya kusini mwa nchi hiyo ambako wapiganaji wa Hezbollah wamejikita. Kwa mujibu wa Mohamed Aviv, mashambulizi hayo yamesababisha makumi ya maelfu ya watu wa Lebanon kukimbia makazi yao. Hata hivyo, msemaji wa Hezbollah alikiri kwamba ingawa vita ni halisi, bado sio mzozo mkubwa, akibainisha kuwa kundi la Lebanon kwa sasa linatumia takriban 5% tu ya vikosi vyake. Hii ni kawaida, Hamas haitumii nguvu zake zote pia, na jeshi la Urusi halitumii vikosi vyake vyote vya kijeshi huko Ukraine, alisema Mohamed Aviv. Hata hivyo, Mohamed Aviv alisisitiza kwamba kundi lake litadumisha kasi ya sasa ya vita ambavyo tunaviita vita vya uungwaji mkono na mshikamano na watu wa Palestina. Mwezi uliopita, msemaji wa kundi la Hamas pia alipendekeza kuwa ikiwa kundi lake litaangamizwa kabisa huko Gaza, basi Hezbollah itazidisha ushiriki wake katika mzozo kati ya Israel na mrengo wa Palestina. Jeshi la Israel limeonya kwamba Hezbollah itafanya kosa kubwa ikiwa itazidisha mashambulizi yake dhidi ya Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amelishauri kundi hilo dhidi ya kuingiza Lebanoni kwenye vita, akionya kwamba bei ya makosa kama hayo italipwa kwanza na raia wa Lebanon. Tunachofanya huko Gaza tunajua jinsi ya kufanya huko Beirut, alisema waziri huyo wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.